Na leo ninakuja kukueleza namna ya kuunganisha mafaili yenye mfumo unaoitwa PDF na kuwa faili moja. Tuseme una mafaili matatu au document ziko tatu na unapaswa kuziunganisha katika faili moja. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye Google, kisha unaandika PDF merge online. Baada ya hapo zitakuja linki mbalimbali kama hii ya kwanza imeandikwa smallpdf.com, utaachana nayo, utakwenda hii ya pili imeandikwa iloveyoupdf.com. Hii ndio ninayopaswa kukueleza leo. So unafungua hapo. Baada ya kufungua hapo utaona kuna sehemu imeandikwa select PDF file. Hapa ndipo ambapo utakuwa unaweka hizo faili zako ili uweze kufanya hili jambo la kuunganisha mafaili. Kwa hiyo tunafungua, tutaenda moja kwa moja kwenye faili zetu ziko pale. Tunataka kutumia faili mbili, kuna hii ya kwanza na kuna hii ya pili. Inategemea ipi unataka hiyo ya kwanza, na kuna namna mbili, unaweza ukaziselect zote mbili au ukazichukua zote mbili kama hivi kwa kuminya control na kuchukua zote mbili kuzigusa, au unaweza ukachukua moja moja. Unaweza ukachukua moja kwa kufungua hivi, moja ikaja kutokea kama hapa hivi, alafu kisha ukajumlisha kwa maana ya kuongeza nyingine, ukaja ukaichukua hiyo ya pili. Lakini ili kutopoteza muda, unaweza kuchukua zote mbili kwa wakati mmoja kwa kuziminya control na kuziselect zote mbili, kisha zitakuwepo hapa. Kumbuka kabla huja merge, upande wa kulia unaoonekana hapa kwenye merge, unapaswa kuangalia hapa kwamba je, ni faili lipi linapaswa kuwa la kwanza. Unaweza kukuta katika kuzichukua ulitangulia ya chini ikawa juu, ya juu ikawa chini. Hivyo basi kama hii ndio ilipaswa iwe ya kwanza, unachotakiwa kufanya ni kuirudisha tu nyuma hivi. Basi hii itaonekana ya kwanza na hii itaonekana ya pili. Baada ya hapo una merge. Unapofanya merging, basi inamaanisha faili zetu mbili zile zinaunganishwa na kuwa faili moja. Baada ya hapo utaona imesema PDF has been merged, ikimaanisha tayari imeshaunganisha hizi faili mbili. Utakuja hapa chini moja kwa moja itakuwa imedownload. Utaenda sehemu pameandikwa show in Finder, kwa maana ukitafuta sehemu ambako faili lako lipo. Bila shaka utakuja kukuta faili iko hapo, na unaweza sasa ukalifungua ukaona zile faili ambazo ulikuwa unaunganisha, kwa maana faili ya kwanza pamoja na faili ya pili. Nashukuru sana kwa kuangalia na kujifunza. Ni kukaribishe tena kusubscribe na kuweza kushare kwa watu wengine ambao wanahitaji huduma kama hii ya kuunganisha mafaili.